Wameonya kuhusu kuongezeka kwa vurugu za kisiasa na uhuni katika kaunti hiyo, wakisema kuwa mvutano ya kisiasa sasa inajitokeza kupitia mashambulizi na vitendo vya kutatiza mikutano ya maendeleo.
Hizi ni sauti za maombi huko Juja katika kaunti ya Kiambu, viongozi wa kidini wakiombea amani katika eneo hilo. Viongozi hao wakiongozwa na Thomas Ndonye na Patrick Njoroge wa kanisa la Redeemed wamedai baadhi ya makundi ya kisiasa yanaajiri vijana kuvuruga mkutano ya maendeleo na kuwatishia wapinzani wao.
These incidents are unfortunate. These incidents are uncalled for. That he would be attacked in his line of duty by hooligans and goons that were really, really organized. Because what happened is notable that they were organized and they were actually hired.
Aidha, wamesema kuwa viongozi wanaodaiwa kupanga fujo hizo lazima wachukuliwe hatua mapema ili kuepuka kuzorota kwa hali ya usalama kadri ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unavyokaribia.
Hiyo ambayo imetokea jina jipya linaitwa goons. Tungetaka tafadhali serikali ya Kenya, maana mko na machinery zote, mtumalizie hizo vitu zinaitwa goons.
Inaripotiwa kuwa wajumbe wa bunge la kaunti walirushiwa mawe wakati wa ziara ya kazi iliyoendeshwa na gavana Kimani Wamatangi na kusababisha kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kiambu Godfrey Mucheke kupata majeraha ya kichwa na kupoteza fahamu kabla ya kukimbizwa hospitalini.
Ikiwa eneo la bunge la Kikuyu, hapo ndio niliweza kuvamiwa na wakora ambao walikuwa wamepangwa, njama ambayo ilikuwa imepangwa vizuri, kwa maana tumekuja kulearn baadaye na kwamba walikuwa wameambiwa hapo watu wasitoke kama hakuja kuwa na umwagikaji wa damu.
Baadhi ya wawakilishi wadi waliohudhuria mkutano huo wamesema hawatatishiwa na vurugu zinazoelekezwa kwao na wameapa kuendelea kumuunga mkono gavana huyo licha ya madai ya juhudi za kumng'oa madarakani. Sally Davida, TV47.
Na tukiachana na taarifa yake Sally, Jaji Mkuu Martha Koome.